Naibu Rais William Ruto alikaribishwa na kulakiwa vizuri katika kaunti ya Garissa ambapo alikutana na wafanyabiashara, wanabodaboda na wafugaji. Ruto alisisitiza kuimarisha sekta ya ufugaji ambayo ni kitega uchumi kwa jamii ya Wasomali na wakazi wa jimbo hilo.
Mmetueleza mambo yenu ya ufugaji na vile mnataka tufanye katika sekta hiyo ya ufugaji, tuwe na mbegu ambayo itawapatia nyama zaidi, iwapatie maziwa zaidi, na pia tuwe na mpango wa feedlot ambayo itaongeza kilo za mifugo yenu.
Mbunge wa Garissa Aden Duale alikuwa mstari wa mbele katika kuipeleka changamoto zinazowakumba wakazi. Alisema ugumu wa kumiliki kitambulisho na stakabadhi za utambulisho kwa wakazi hao.
Ikifika wakati wa kutoa kipande ama pasipoti, sisi tunafanywa kama si wa Kenya. Ukikuwa rais na utakuwa kwa mapenzi ya Mungu, vile Kipkorir na Wachira na Otieno wanapata ID card, ndio Mohamed na Halima na Hussein watapata.
Kule kwingine hakuna sera ya uchumi. Mimi niliuliza wale, mnajua mimi ni economist, nikauliza wale ambao wako huko, sasa sera yetu ya uchumi ni gani? Naambiwa hatujui, hebu uliza fulani, hebu uliza huyu, hebu uliza huyu. Baadaye wakakuja kusema wacha tuseme tutagawia watu milioni 6,000 6,000.
Ni hawa tu si ndio walikuwa wanaimbia sisi hapa au William Ruto hata kuwa 2022. Si mimi niko hapa. Oh, hatafika kwa debe. Si debe ndio hiyo inatengenezwa saa hii. Na tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu watafanya.
Ruto atakuwa ziarani kaskazini mashariki mwa Kenya akielekea Wajir na Mandera. Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.